Enzo Fernandez. Kuna Madrid, Real Madrid nimewaita mara mbili. Waraka uliotangazwa Wayahudi wao. Yo, I'm so happy. Furaha yangu imerudi, furaha yangu imerudi baada ya Monga kuniondolea furaha asubuhi bana, furaha yangu imerudi. Unajua hiki kitu ambacho kimetokea kwa Fernandez kitakuwa mfano wa wachezaji wengine ambao wanatweki kwa Madrid. Wachezaji wengi sana wanapenda kutweki kwa Madrid. Enzo Fernandez, hmm? Pamoja na meneja na ajenti wako Javier Pastore, inabidi sasa mwandae waraka mzito. Aidha Enzo Fernandez unamfukuza agent maana hii PR damage ni kubwa. Sidhani kama mashabiki wa Chelsea wako upande wako. PR ya Enzo hii PR yake ni kubwa, PR damage ni kubwa mno, inabidi itumike kwa ajili ya kwenda kusafisha alichokichafua Enzo na meneja wake. Real Madrid wametoa waraka mzito. Real Madrid wanakuambia kwamba hawajawahi kujihusisha kumtaka Enzo kwa njia yoyote, either direct au indirect. Hawajawahi kufanya mazungumzo na agent wa mchezaji Enzo Fernandez au mtu yoyote anayehusika na Enzo Fernandez. Madrid iheshimiwe katika namna inavyofanya kazi. Uharaka ni mrefu bana. Kifupi ni kwamba Madrid wamemkataa Enzo Fernandez. Enzo Fernandez kwenye listi ya Madrid hakuna jina la Enzo Fernandez. Kwa kama lilipo jina walichokifanya cha oh, po. Ile listi ambayo Enzo aliambiwa yupo, Madrid wameichana, alafu wakairudia mdomoni wakaitafuna. Madrid wanajisafisha guys, nisikilize nikwambie, Enzo sio mpumbavu kia Enzo na meneja wake sio wapumbavu kiasi hiki. Kumbuka maneno ambayo Enzo alitamka kwamba anatamani kucheza Madrid, anatamani kuishi jiji la Madrid, anapenda mazingira yale. Kibaya sasa, meneja wake naye alivyokuja akaongea vile vile, akaongea kwamba wanaangalia namna ya kufanikisha uwezekano wa Enzo Fernandez kuwa Madrid. Leo Real Madrid inakuja na waraka ukikanusha ya kwamba hawajawahi kujihusisha kwa namna moja au nyingine kumtaka Enzo Fernandez, either direct au indirect. Hili ni funzo kwa wachezaji wengine wa vilabu vingine, waache kutweki kwa Madrid. Mnatweki sana mpaka mnajisahau. Hivi niambie, mashabiki wa Chelsea sasa hivi watamkaribisha pre-season Enzo kwa njia gani? Ligi ikianza Enzo atakuwa ana hali gani? Yaani hapa cha kufanya Enzo Fernandez ili kuweza kuukwepa huu mswala ni kumfukuza agent haraka. There is no way agent wa Enzo Fernandez bado yupo pale alafu Enzo akawa na amani. Yaani ni lazima Enzo Fernandez afanye maamuzi. Javier Pastore, hey, huna kazi. Javier Pastore, ayo, yani there is no way Chelsea wakaendelea kuwa na Enzo wewe ukiwa kazini na Chelsea navyowajua hawa jamaa wana viburi, watampeleka kikosi cha under 18. Hey. Ui. Enzo, kazi unayo.
Damage uliojifanyia, damage uliosababishiwa na agent wako, kama ni agent wako ndo alikushauri au familia yako au watu wako waliokushauri wa karibu, hiyo damage waliokusababishia, namna ya kuitengeneza ikae sawa, bro. Ha, PR inayotabia kufanyika hapo ni kubwa. PR ya kukusafisha sio ndogo. Yaani Madrid wamekuja kukana hadharani. Mungu wangu. Yaani Madrid wamekukana hadharani. Yaani mwanamke eh, mwanamke ametangaza ameongea shombo kwa mwanaume wake kwa sababu tu kaidiwa na sponsor moja mwenye hela kwamba nakuoa, alafu sponsor akamwambia mimi sikuoi, rudi kwa mumeo. Hey, hiyo kazi ipo. Unarudi vipi kwa mumeo, hmm? Umemtolea shombo mmeo, una hela wewe una lolote, una nini, alafu unaenda kwa huyo sponsor alokuahidi kukununulia alia. Sponsor anakwambia bana, mimi I wasn't serious, mimi nilikuwa sikuwa serious, mimi na mke, kwa hiyo wewe endelea na maisha yako. Enzo Fernandez, Enzo Fernandez. Nakumbuka Cucurella alivyokuwa na tweki, oh, rafiki yangu nafurahi nikikuja kuungana na rafiki yangu tukawa wote Madrid. Unarudije pale Chelsea baada? Sasa hivi unaweza ukawa uko sawa kwa sababu uko Argentina unaendelea na World Cup. World Cup ikiisha, unarudi vipi pale London pale the Blues kuwaeleza bana, mimi nilifanya makosa, naomba radhi. Unaomba vipi mashabiki hao? Unaomba vipi wa mashabiki msamaha na kuelewa bila kumfukuza ajenti wako? Yaani ajenti wako Javier Pastore inabidi aseme bana, mimi nilifanya makosa. Yaani lazima mmoja achukue msalaba huu kwa sababu hey, Mourinho mimi nilivyokuwa nafahamu akili yake ni kwamba aina ya viungo anaowapenda ni wakina Tchouameni, ndo aina ya viungo anaowapenda. Ukifuatilia kwa nani utaratibu wa Mourinho, angalia viungo alikuwa nao. Chelsea alikuwa na Matic, unaona, akaja kuwa na Jorginho. Yaani kuna aina ya viungo ambao yani viungo wale ambao akagaa kina Mikel, aina ya viungo ambao ndo na kina Tchouameni. Sasa Enzo ikiaje? Kwa hiyo sasa Manchester waliokuwa na mpango wa kumpata Tchouameni msahau. Tchouameni is not for sale, my dear. Tchouameni hawezi kuuzwa. Tchouameni ni aina hivi, unajua Tchouameni anavyocheza aina ya mpira wake. Tchouameni ni kama kina Mikel Obi, wachezaji wale ambao yani hawanaga namba lakini wao ni kuharibu. Hanaga namba Tchouameni, huwezi kumkuta Tchouameni ana GA hata siku, ila yeye pale katikati kuharibu haribu pale. Labda waende kwa yule mweu, labda waende kwa yule mweu kama Vinga. Manchester United mmeshamkosa Tchouameni. Enzo Fernandez inabidi urudi kwa magoti, urudi kwa piara kubwa, kwa sababu hii aibu na mashabiki ambavyo watakavyokupokea, sijui watakupokea kwa njia gani. Kazi unayo baba wewe, kazi unayo hey, kazi unayo. Real Madrid kama kweli imemfanyia huu ni Enzo, nyie mnalaana, nyie mnachomwa moto. Ah, Javi Pastore, Javi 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 ya Pastore. Ah, Mungu wangu. Hatukuwahi kuwa na mazungumzo na Enzo direct au indirect. Haya, sasa hivi jifariji huko na Messi, mm? Jifariji baba huko na Messi eh? Baada ya hapo narudi tarehe kumi na ngapi tarehe kumi na ngapi utarudi pale London pale kukutana na kina Todd Boehly. Mm. Of course ilitaisha, lakini kuna piara kubwa sana inabidi itumike kwa ajili ya kusafisha hili swala la Enzo Fernandez. Kiukweli kabisa limemchafua na limemchafua pakubwa. Meneja wake amehusika, aidha hajahusika, yeye pamoja na washauri wake ni lazima waangalie namna gani wanaweza waka move on kuanzia sasa, na njia ni pekee ya kumove on kwa Chelsea na Enzo ni moja awe sacrifice agent, na ambaye anaweza kuwa sacrifice hapa naona ni agent.
Chelsea hawezi kusema tunakukataa Enzo, lakini watamwambia bana, sikiliza, sisi inabidi tukulishe kwenye kikosi kwa sababu ni mchezaji muhimu, lakini angalia nani unamuondoa, nani unamsacrifice. Na anayekuwa sacrifice hapo ni agent, maana agent alikuwa anaongea shiti. Hmm? Sasa unafikiri nini kinatokea hapa? Kwa lazima agent wa Enzo Fernandez na Enzo lazima mlaumu agent kushindwa kukamilisha dili, kwa sababu kazi ya agent wa mchezaji ni kuhakikisha unafuata furaha ya mchezaji. Leo LeBron James anaondoka Lakers, anamwambia Rich Paul, bana, sikia Rich Paul, nataka kuondoka, angalia, tafuta timu ambayo mimi naweza nikacheza. Agent ndo kazi yake. Kama agent umeshindwa kutafutia timu Enzo Fernandez, wewe nini kinafuatia baada ya hapo? Kazi ipo bana eh. Chelsea huko the Blue, the Blues huko pamevuru huko, kuna hali mbaya yaani leo, yani kiasi kwamba habari ya Zebruko watamkata kichwa Enzo na 19 wakimwonea huruma sana na 23 kule ambako alipelekwa Raheem Sterling akacheze. Hey, kazi ipo.